Ndugu zangu wapendwa, wimbo wa katikati unasema, ingekuwa heri leo tuisikie sauti yake, tusifanye migumu mioyo yetu. Basi ndugu zangu wapendwa, katika mahangaiko lazima tunamkimbilia Mungu, na Mwenyezi Mungu kwa wakati wake atatujibu. Basi ndugu zangu, hata kipindi cha hawa wana wa Israeli miaka kama 500 kabla ya Kristo kuja, watu walikuwa wanateseka, hawa watu maskini wanadhulumiwa haki zao, watu wanakuwa na mahangaiko makubwa, hawana mtu wa kuwasaidia. Na wakati huo mfalme ambaye ni kiongozi, ambaye angekuwa ndio mtetezi wao, wajaribu kuwasaidia, ikaonekana na yeye hawasaidii, hawasaidii kabisa. Kwa hiyo watu wanamwendea huyu nabii Habakuku, wanamwambia kwamba nenda kaongee na Mungu, kaongee na Mungu, tunateseka, tunadhulumiwa, tunanyanyaswa, tunanyonywa, kaongee na Mungu aje kutuokoa. Kwa hiyo huyu nabii Habakuku ndiyo akaenda kuongea na Mungu, na sasa anamwambia Mungu haya yafuatayo: Ee Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia? Huyu ametumwa na watu afikishe kilio cha watu kwa Mungu. Kwa hiyo anamwambia Mungu, nilie mpaka lini? Wewe usitake kusikia? Watu wamekuwa wakilalamika, wananungunika, lakini wao haoni Mungu akiingilia kati. Alafu baadaye anasema, nakulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Watu wamekuwa wanateswa, wananyonywa, wana mahangaiko mengi, wanamlilia Mungu, lakini hataki kuja kuwaokoa. Kwa hiyo huyu nabii kwa kweli ana uchungu mwingi kabisa kabisa mbele ya Mungu, na anafikisha kilio cha watu mbele ya Mungu. Lakini Mungu anaonyesha waziwazi kwamba hatawaacha, hataingilia kati wakati wa kufaa. Hatawaacha, hataingilia kati wakati wa kufaa. Kwa hiyo hata sisi katika maisha yetu huwa tunakuwa na changamoto nyingi: magonjwa, hali mbaya ya kiuchumi, matatizo ya kifamilia, ya ndoa na kadhalika, na tunamlilia Mungu. Usimlilie Mungu ukafikiri kwamba baada ya kumwomba hapo hapo anakutendea au anakufanyia kile ambacho ulichokiomba. Usiwe na mtazamo huo kwamba leo namuomba Mungu aniondolee shida hii na hapo hapo anaitatua. Na somo limeishiria namna hii, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo katika mahangaiko yetu ya kimaisha, katika shida ambazo tunazokuwa nazo, tunapomlilia Mungu tusikate tamaa, endelea kuwa na imani. Endelea kuwa na imani. Siku itakuja Mungu ataingilia kati. Kwa hiyo wewe usitake Mungu aingilie kati wakati huo unayotaka. Yeye Mwenyezi Mungu anajua muda wa kufaa wa kuingilia kati kusaidia katika mahangaiko yako. Swala ni kuwa na imani kuu ambayo itakuwezesha kupita katika hicho kipindi kigumu. Uwe na imani. Hata wale mitume walimwambia Kristo, tuongeze imani. Akamwambia, mngekuwa na imani kidogo tu kama punje ya haradali, mngewaambia mkuyu ng'oka, nenda kule baharini. Mngekuwa na imani kidogo hivi. Kumbe katika imani tunaweza kufanya maajabu katika imani. Wakati mwingine tunashindwa kupita salama katika changamoto, wakati mwingine tunashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu ya imani ambayo ni haba. Imani thabiti inakuwezesha kupita salama katika changamoto. Imani thabiti inakuwezesha hata kufanya yale ambayo pengine kuyatarajia. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikate tamaa tunapojikuta katika changamoto. Tuendelee kumtumainia Mungu na kumlilia Mungu. Yeye kwa wakati wake atakuja kutusaidia. Ndugu zangu wapendwa, leo kuna watoto ambao watabatizwa, watakuwa wana wa kanisa. Maanake mtu anakuwa mwana wa kanisa pale ambapo anapopata ubatizo. Wako wazazi, wako wasimamizi, na hao ni watoto wachanga. Kwa hiyo wanahitaji nini? Wanahitaji msaada wa kuongozwa huko baadaye wanapoanza kuwa na akili ya kujua mema na mabaya. Hata kabla ya hapo wanapaswa kufanya nini? Wazazi kuendelea kuwasaidia ikiwa hata bado wakiwa wachanga, kuwasaidia katika kukua kiimani. Wasimamizi wengi huwa wanafikiri kwamba kusimamia mtoto ni kuja kukaa hapa wakati mtoto anabatizwa, alafu na kama mzazi wa mtoto ni mtu mwenye shukurani, atanialika nyumbani kwake nikapate si kitimoto kidogo, haya na moja baridi, moto moto au baridi, na baada ya hapo jukumu langu limekwisha. Wengi ndivyo wanavyofikiri. Kumbe sio hivyo. Msimamizi ana jukumu la kumsaidia mzazi ili mtoto afanye nini? Akue vizuri kiimani. Ndio kazi ya msimamizi. Kwa hiyo jukumu lako aliishiria hapa leo. Huyo mtoto ni wa kwako wa kiroho, mtoto wako wa kiroho. Kwa hiyo unamuongoza ili akue vizuri, ukisaidiana na wazazi wake. Yule mtoto wako ni wa kiroho, akue vizuri, awe mtoto safi mpaka pale ambapo anapokuwa mtu mzima, ambapo anajitegemea kufanya maamuzi binafsi. Kwa hiyo ndio kazi ya ninyi wasimamizi. Wasimamizi mmenisikia eh? Sio kwamba unasimama hapa baadaye umeenda nyumbani kule amekupatia chochote alafu unatoweka kimoja. Hapana. Na wengi wasimamizi wanatoweka baada ya tukio kama ila leo, wanakuwa hawana uhusiano tena na watoto. Ni hivyo mara nyingi iliyopo. Na ndio maana mfano nikijaribu kuwauliza hao watoto wa kipapa walioko hapa, nikiwauliza wangapi wanamfahamu, wanamjua msimamizi wa ubatizo, wanyoshe mkono. Wengi watanyosha mkono kwa sababu hawana habari na wasimamizi wao wa ubatizo. Hawana habari kwa sababu nini? Kwa sababu yule msimamizi baada ya siku ile kuwepo pale alitoweka moja kwa moja. Angekuwa na mahusiano, angeendeleza jukumu lake, mtoto asingemsahau. Watamsahauje mtu ambaye kila wakati wanawasiliana? Kwa hiyo wako watoto wengi ambao hawajui wasimamizi wao. Hata yani hapo nikiwauliza sasa hivi watanyosha mikono tu, hajui msimamizi wake wala hajui anafananaje, hajui kabisa, kwa sababu msimamizi alitoweka. Ninawaombeni nyinyi msitoweke, msaidiane na wazazi ili watoto hawa wakue vizuri. Ndio kazi Ya msimamizi. Na msimamizi huteuliwa na mzazi au wazazi wa huyo mtoto. Msimamizi awe Mkatoliki ambaye alishapewa nini? Sakramenti tatu za kumwingiza mtu katika Ukristo, yaani ubatizo, kipaimara na Ekaristi. Awe na miaka 16 na kuendelea, asiwe na adhabu katika kanisa na asiwe mzazi wa mtoto. Natumaini hawa watoto wachanga hakuna ambaye leo msimamizi wake ni mzazi wake. Kwa sababu mzazi anahitaji msimamizi wa kumsaidia ili mtoto akue vizuri. Kwa hiyo ninaombeni sana wasimamizi mshirikiane na watoto hao ili wakue vizuri kiimani. Ndugu zangu, leo tunafanya sikukuu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, msimamizi wa parokia yetu. Teresia alizaliwa katika familia ambayo ilikuwa na imani. Watoto sio 9. Wazazi wake walikuwa ni watu wa imani, hasa baba yao. Baba yao alikuwa mtu wa imani sana. Kwa hiyo familia nyumbani unakuta wakati wa asubuhi na jioni wanapiga magoti mbele ya msalaba ambao ulikuwa umetundikwa kwenye ukuta. Wanasali pamoja, watoto wamekaa mbele, wazazi wanakaa nyuma, wakisali pamoja. Kwa familia nzuri sana. Na ndio maana hata wengi sijui watano kati ya hao watoto 9 walienda kwenye nini? Walienda kwenye utawa. Na baba yake huyu Teresia mara nyingi alikuwa anapenda kutembea na hao watoto wao. Wanatoka labda jioni na wanatembea tembea. Na wanavyotembea wakiona kuna kanisa, anafanya nini? Anawaambia twendeni. Wote wanaingia kanisani, wanafika hapa mbele ya altare, wanapiga magoti, wanasali. Na baadaye wanaondoka. Naona jinsi huyu baba yao alivyokuwa na imani. Ni wazi mama yao alifariki wakati Teresia akiwa bado mdogo. Kwa hiyo wazazi wanachangia sana kwa watoto kukua kiimani. Wazazi kama wasali, hakuna watoto hawatasali. Lakini kwa sababu watoto huwa wanajifunza kwa kuona na kwa kusikia. Kwa hiyo pale nyumbani kama wazazi wasali, hata watoto watafanya hivyo. Ila wazazi kama wanasali na watoto wanaiga. Kwa hiyo Teresia alipata malezi mazuri kutoka kwa wazazi wake hao. Baadaye anaenda kwenye utawa wa Karmeli, anakuwa mtawa. Na hii alikuwa na kitu ambacho tunaweza kukiita kauli mbiu nzuri tu kwamba fanya yote kwa upendo mkubwa. Kwa upendo mkubwa. Hata kama ni kitu kidogo kifanye kwa upendo mkubwa. Ndio kama kauli mbiu yake, kitu ambacho kinamuongoza huyu Mtakatifu Teresia. Kwa hiyo mtu usisubiri usije kufanya makubwa makubwa, hapana. Hata yale madogo uifanye kwa upendo mkubwa kabisa kabisa. Na kweli alikuwa ni mtawa wa kipekee ambaye alikuwa ni mnyenyekevu, ambaye alikuwa na upendo, hakuwa na makuu. Ila alifariki tu akiwa bado binti mdogo, akiwa miaka 24. Alifariki mapema sana. Lakini aliyafanya yote kwa upendo mkubwa. Kwa hiyo huyu msimamizi wetu parokia hii ana mengi ya kutufundisha jamani. Yote tunayofanya hata kama ni kidogo, tukifanye kwa upendo mkubwa kabisa. Fanya kwa upendo mkubwa. Tusubirie kwamba eti mimi nataka kumponyesha mtu, nataka si kumfufua mtu. Hapana. Chochote kile kifanye vizuri tu kwa upendo mkubwa. Ninyi watoto wa kipapa ambao mmekuja hija huku, mmekuja kuinjilisha huku, basi tuige mfano wa huyu Teresia wa mtoto Yesu. Alivyokuwa mdogo, yupo pamoja na wazazi wakiwa wanasali. Na sisi hivyo hivyo tuige, tumuige, tuwe tunasali.
Hivi leo hii ninyi watoto wa kipapa, kabla ya kutoka vitandani mwenu huko mkaenda sijui kujiandaa, sijui kuoga au nini, kunawa uso, sijui nini na nini, ni nani pale kitandani alisali sala ya kumshukuru Mungu? Mwenyezi Mungu, na asante kwa kuniamsha salama na naomba uwe pamoja nami siku ya leo. Nyosha mkono juu, ninyi watoto wa kipapa, aliyesali sala kabla kutoka pale kitandani, sio kitandani, maana kule hamna, haikuwa vitandani. Kabla kutoka pale ulipokuwa umelala. Nani aliyemwambia Mungu, Mungu asante kwa kuniamsha salama na ninakuomba uwe pamoja nami siku ya leo? Nyosha mkono juu. Hamna. Kuna mmoja pale, sijui wawili. Watumishi pale, naona watumishi wawili wako pale wamenyosha mkono. Hata hapa. Safi kabisa, wako walio nani? Ninyi wengine mamia ya watoto mliamka tu kama kuku wa kienyeji. Unajua kuku wa kienyeji anatoka kwenye banda tu, anaishia huko kwenda kuokoteza. Sio ninyi tu, hata watu wazima. Nikiwauliza ninyi watu wazima leo kwamba kabla hujatoka pale kitandani, nani aliyefanya hata ishara msalaba na kumwambia Mungu asante, umeniamsha salama, naomba uwe pamoja nami siku ya leo? Nikiwauliza ninyi mnaoniangalia hapa watu wazima, hamna. Wanaweza akawepo ndio, lakini inawezekana wengi hawafanyi hivyo. Kwa hiyo watoto nawaombeni sana, tuige mfano wa huyu Teresia mtoto Yesu. Alikuwa mtu wa sala, kwa mtoto mzuri kabisa. Na ninyi watoto wa kipapa mnaomba kuwa watoto wazuri. Pia tuwe watoto ambao nini? Watoto ambao wenye shukurani. Wazazi wetu wanatufanyia mengi katika maisha yetu. Wanatupa mavazi, wanatupa chakula, tukiugua wanatupeleka hospitalini na kadhalika. Yako mengi ambayo wazazi wanaotutendea. Tuwe na moyo wa shukurani. Hata shuleni kuna walimu ambao wanatufundisha. Tuwe na moyo wa shukurani. Ukifanya chochote kile chema, sema asante. Neno asante halina gharama yoyote. Ukipewa kitu chochote unasema asante. Nampendeza Mungu. Kwa hiyo watoto nawaombeni sana, nyinyi watoto wa kipapa, muwe watu ambao ni wa shukurani. Na pia muwe watoto ambao wenye heshima. Mtakatifu Teresia na mwenyewe alikuwa mtu mwenye heshima. Muwe watu wa heshima, na namna ya kuonyesha heshima kwa aliye mkubwa ni mnamsalimia. Unamsalimia. Ukikutana naye pale, shikamoo baba, shikamoo mama, shikamoo kaka, shikamoo dada, tumsifu Yesu Kristo padi, tumsifu Yesu Kristo sister na kadhalika. Shikamoo mwalimu, vitu namna hiyo. Sasa usipite mtu hivi tu. Sio tabia nzuri. Sio tabia nzuri kupitana na mtu bila hata kumsalimia. Kwa hiyo watoto wa kipapa naombeni sana, tufanye hicho. Tuwe tuna na heshima kwa wakubwa, tuwasalimie. Pia tuwe watoto ambao ni watii. Tunakaa katika familia zetu, kuna wazazi na shuleni kuna walimu. Basi unapotumwa unakwenda mara moja ulikotumwa na kurudi mara moja. Usishirie zako kwenda kufanya mambo yako, kucheza cheza huko na kadhalika. Hapana. Haimpendezi Mungu kama sio mtoto ambaye ni mtii. Kwa hiyo tuwe watii kwa wakubwa zetu, walimu, wazazi na kadhalika. Alafu pia kingine, tuwe ni watoto ambao wanafanya nini? Watoto ambao wenye kupenda kujizoesha kufanya shughuli, kazi. Usiwe mtoto ambaye unalelewa kimayai mayai. Ufanye kazi. Ufanye kazi, uchape kazi kabisa. Umri wenu huo unaweza kufanya kazi. Hata nguo zako ukafua. Kuna wengine unaweza kuta mtoto hata darasa la 6 la 7, eti hata soksi zake anafuliwa na house girl. Soksi tu, fikiria soksi anafuliwa na house girl. Ninyi watoto mlioko huku, hata siku moja usikubali namna hiyo. Si una mikono? Una mikono, tumia mikono yako, anza kujibidisha. Ni vizuri kuwa na mazoea namna hiyo. Usipokuwa na mazoea namna hiyo, utakapokuwa mtu mzima, utakuwa mtu mzima ambaye ana faida, mvivu kabisa. Na kuwa mvivu usiyekuwa na faida. Kwa hiyo tujitahidi kufanya nini? Tujitahidi kabisa kuwa na bidii, tujibidishe, tufanye kazi, tuchape kazi. Na wale ambao ni mabinti mama zao, basi wakae na mama zao jikoni kule wajifunze hata kupika na kadhalika. Waangalie vizuri jinsi mama anavyopika na nini ajifunze.
Kwa sababu siku hizi unakuta binti anaolewa hajui hata kupika. Fikiria miaka 20 na kitu, hajui hata kupika, hata uji hajui. Nasikitisha sana. Kwa sababu nini? Amelelewa kimayai mayai, kuna house girl anafanya kila kitu, yeye anakaa tu. Mwenyezi Mungu ametuleta huku ulimwenguni na sisi tuwajibike. Hakutuleta huku ulimwenguni ili tukae kae tu hivi tunaangalia ngai tunang'ang'aa macho tu hivi. Hapana, lazima kufanya nini? Lazima kuwajibika. Alafu na kitu kingine, tuwe watu ambao ni ambao hawapendi kudokoa dokoa. Kudokoa dokoa au kuchukua kile ambacho si cha kwako. Jitahidi. Ninyi watoto, nani ambaye aliwahi kuokota kitu chochote? Nyosha mkono juu. Ninyi huko nyuma, nyosha mkono juu tu kama uliwahi kuokota kitu chochote popote pale, nyosha mkono juu. Usiogope, najua wengi mna nani. Nyosheni. Wengine wanaogopa kunyosha mkono juu. Haya, shusha mikono chini. Mliokota alafu baadaye hicho kitu katumia, nyosha mkono juu. Watoto huwa ni wanyofu wakata, sawa, na wameokota wakatumia. Kwa hiyo mliona ni baraka kutoka kwa Mungu bila shaka, eti shusheni mikono chini. Sasa ni hivyo mtoto, ukiokota kitu huyo kuna aliyokipoteza na anakihitaji, usikitumie. Kuna aliyekipoteza na anakihitaji na usikitumie. Ulizia kama ni shuleni, peleka kwa mwalimu. Mwalimu, nimeokota hiki. Haya, kama ni maeneo ya parokia ukupeleka kwa katekista au padre au sista, mwambie nimeokota hiki, na yeye atakuja kutangaza. Lakini kuna wengine akiokota hapo, huyu atakimbilia kwenye kioski kule kwenda kununua pipi, si kitu gani na kitu gani na nini. Hapana. Watanzania tunayo tabia mbaya yako, unapookota kitu unaona kwamba ni halali yako, unaona kwamba Mwenyezi Mungu amekushushia baraka. Sio watoto tu, hata kuna watu wazima. Inawezekana kuna ambao watu wazima ambao mko hapo, kuna ambao mlishawahi kuokota kitu. Unaweza kuwa umeokota labda pochi ina simu, ina vitambulisho vya huyu mtu, cha benki, si cha uraia, si cha afya na nini, na fedha, simu imo ndani. Alafu unapiga magoti, unamwambia Mungu asante sana kwa hizi baraka ambazo umenishushia. Alafu na hivyo vitambulisho na nini unaenda kutupa huko kwa sababu sio vya kwako. Na yule mtu anaanza kuteseka. Anaanza kuteseka. Na wewe unaona kwamba Mwenyezi amekushushia baraka. Mwenyezi Mungu ashushi baraka kwa mtindo ule. Amna. Ulizia ni nani? Ulizia ni nani aliyepoteza hicho kitu ili aweze kufanya nini? Aweze kukipata na avitumie. Lakini tabia ya kuchukua sio nzuri. Sio watoto tu, hata kwa watu wazima huwa kitu hiki kipo kwa Watanzania. Wakiokota kitu wanamilikisha, wanaona kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu. Sio baraka kutoka kwa Mungu. Na ndio maana tunaona katika ikitokea ajali watu wanakimbilia mle kwenye ajali, alafu wanawapora wale abiria walivyo navyo, wanachukua simu zao, wanachukua vitu, mabegi zao na nini, wanaishiria maporini huko, badala ya kwenda kuwasaidia hao majeruhi. Yaani inasikitisha sana hii. Ngine ni watoto wakati huu na kwa maisha yenu ya baadaye, na kwa watu wazima mlioko hapa, ni kwamba ni vizuri tukawa watu wenye mwelekeo mzuri wa kutunza mazingira yetu. Kila unapokuwa, tunza mazingira yako vizuri. Wako watu ambao hawana tabia nzuri ya kutunza mazingira, ndio maana huwa wanatupa vitu ovyo ovyo. Huwa tunatupa vitu ovyo ovyo. Unaweza kukuta mtu yupo kwenye usafiri huku Mafia, sijui kama kuna daladala, sijui, sijaona magari huku, sijui kama kuna daladala huku. Lakini hawa watoto wametokea huko bara huko. Unaweza kukuta kabisa kwenye basi mtu anakunywa maji, akishamaliza ile chupa ananyosha mkono juu kwenye dirisha anadondosha hivi tangala, tena kwenye lami katikati ya mji kule wanafanya hivyo. Na sio mtoto, mtu mzima na ndevu zake.
Mzima ana kifua chake, kama ni mwanamke basi anadondosha huko. Yaani tunaonekana watu ajabu sana. Tunaonekana watu ajabu sana. Tuwe na mazoea ya kutunza mazingira yetu. Hata Baba Mtakatifu aliyepita alitoa waraka Laudato Si kwamba mazingira yetu ndio nyumbani kwetu, tuyatunze. Tusipoyatunza na yenyewe yanatuadhibu, tutapata na magonjwa na kadhalika. Kwa hiyo watoto ninawasihi tuwe watu ambao wanapenda sana kutunza mazingira. Usitupe uchafu ovyo ovyo. Uchafu unaweka mahali pake. Watu wa nchi hizoendelea wamewatrain watoto wao. Mtoto tangu akiwa mdogo kabisa anapoanza kutembea namna hii, wanamtrain kabisa kutupa takataka sehemu yake. Huwezi kuona anatupa takataka kama tunavyofanya hivi hapa huku, hamna. Na watoto ingekuwa hayo alishakaa akili mwenu, maji ambayo tumekuwa tukitumia hivi chupa huko tusingekuwa tumetupa ovyo ovyo, ungekuta mtu anatafuta wapi sehemu ya kutupa takataka, anaondoka anaenda ana hivyo. Mwaka jana niliona kabinti kamoja baada ya nani, wakati fulani hivi, tena kabinti kadogo maeneo fulani hapo nje, akiwa na chupa ambayo ni tupu. Kana angalia angalia, nikamuuliza unatafuta nini? Natafuta mahali pa kutupa hii chupa. Kwa kweli nimeangalia nikampenda sana yule mtoto. Kabinti kadogo hako kanajua maana ya usafi. Hakakatupa hivi tu hapo hapo. Kalitafuta mahali fulani hivi ndio kaenda, nikamwambia nenda sehemu fulani, akaenda kufanya hivi. Sasa tuwe watu wa mazoea ya namna hiyo, kupenda mazingira yetu. Basi ndugu zangu wapendwa, sisi nikawachosha mengi kwa sababu kuna ibada ya ubatizo. Naombeni sana tuendelee kumwomba Mtakatifu Teresia atuombee na hasa ombe parokia hii iendelee kutoa huduma nzuri kwa waamini, huduma za kiroho kwa waamini. Tumwombe pia Mtakatifu Teresia atuombe na sisi watoto kila tunapokuja huku Mafia kwa ajili ya uinjilishaji. Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi na tufanye uinjilishaji wetu, misionari wetu vizuri, na tuepushe na yote mabaya na tufanye yote kwa imani kuu. Tumsifu Yesu Kristo.